Watu 65 wakiwemo wawakilishi wadi wawili wamekamatwa na maafisa wa usalama kwa madai ya kuchochea vurugu na ghasia mnamo Alhamisi, ambapo wachimbaji wadogo wa madini walikuwa wakifanya maandamano dhidi ya kampuni ya uchimbaji madini katika soko la Isulu katika kaunti ya Kakamega. Haya yanajiri huku idadi ya waliouawa ikifikia wanne huku wengine sita wakijeruhiwa kufuatia makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi na wachimbaji wadogo wa madini waliokuwa wakifanya maandamano. Samira Mohamed na mengi zaidi.
Ni ghasia na vurugu zilizozuka katika soko la Isulu Ikolomani katika kaunti ya Kakamega Alhamisi. Ghasia ambazo zilisababisha vifo vya watu wanne huku wengine sita wakijeruhiwa baada ya polisi kukabiliana na wachimbaji wa dhahabu waliokuwa wakifanya maandamano dhidi ya kampuni ya uchimbaji madini.
Acha tuone hapa ndio imekuwa headquarter ya pombe, hapa ndio imekuwa headquarter ya goons. Sasa wacha tuone kama viongozi yako ndio wamekwambia hapa hakuna sheria, sasa tutapambana na wewe.
Na kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa mnamo Alhamisi, maafisa wa polisi wamewakamata watu 65 wakiwemo wawakilishi wodi wawili kwa madai ya kuchochea ghasia na vurugu zilizosababisha vifo vya watu wanne.
We are coming for you. We have today arrested 53. Yesterday we arrested 10. That's a total of 63 persons. 63 watu tumeshika. Mwenye kugonga huyo ofisa dada kichwa tumemshika, tuko naye.
Wachimbaji hao walikuwa wakipinga hatua ya serikali kuipa kampuni ya Shanta Gold Limited leseni ya kufanya shughuli za uchimbaji wa dhahabu katika maeneo ya Ikolomani.
Unakuta kwamba serikali kupitia polisi wameua watu wanne, wameshika watu wengi, wamejeruhi wengi tu. Kwa sababu gani? Eti wanatetea kampuni ambayo inaitwa Shanta ikuje ilime dhahabu.
Wakazi hawa walilalamika kufurushwa katika eneo lenye ukwasi wa dhahabu ili kupisha mwekezaji huyo mpya kuchimba madini hayo ya thamani.
Tunasema kwamba Shanta wafunge ofisi zao kule Isulu mpaka haya mambo yatatuliwe, kwa sababu hatuwezi kubali kuishi na watu ambao wanatusababishia mauaji.
Mnamo Alhamisi, mkutano wa kuwashirikisha wakazi, polisi, mamlaka ya usimamizi wa mazingira yani NEMA, Wizara ya Madini na mwekezaji wa uchimbaji dhahabu ulikatizwa ghafla na kundi la vijana.
Yalikuwa mashambulizi yaliyopangwa na ikafadhiliwa na kuongozwa na makusudi, na kuna ishara ya kwamba kuhusiana na watu wa kisiasa.
Vijana hao waliokuwa wamejihami kwa rungu walikuwa wameletwa na magari manne aina ya Nissan matatu. Walivamia mkutano huo na kuwapiga waliokuwa wakihudhuria huku wakazi wakitawanyika kuokoa maisha yao. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.